Inakuwaje mtongo wa nguvu? Hapo uko fresh tena sana. Niko poa tena sana mimi kenye naomba tu ni usubscribe hapo kwa sababu kipindi yetu huko mbele naona inazidi kuwa safi tena sana. Anyway, bila kupoteza muda leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale tunamuona ni usiku pale. Tunaona Neema anajipanga juu asubuhi anafaa ende job, so anachukua ile viatu flat shoes kwa sababu aliambiwa ni kusimama. So tunaona anachukua pale anaweka kwa mlango pale. So kidogo Mark akamuuliza, Mark alikuwa pale kwa kiti na nani na Kate. Mark akamuuliza vipi, hizo ni viatu za kazi? Akamwambia ya, hizi ni za kazi. Na Sharon aliniambia mazee kesho ni kusimama sana. So ilibidi nitatumia hizi. Akamwambia ni sawa. So kidogo Mark akamuuliza, so inamaanisha basi kesho tutaenda huko. Kumbuka ilikuwa ni kesho, ilikuwa siku ya kufuata ilikuwa Saturday. Akamwambia so hatuta manage kwenda huko juu tulikuwa na mkutano na ule mama wa mtoto mwenye alikuwa anasumbua na Jojo. Akasema ay ay ay, akasema wa nilikuwa nimesahau. Wa sasa itakuwa aje? Mark akamwambia usijali, naweza enda tu na Jojo, tuongee tu mradi kama Jojo atabehave. Jojo akibehave itakuwa tu sawa. So kidogo Jojo akatokea kutoka kwa room, akuja akaambia mamake, sorry, akaambia mamake kwamba Ian amekataa kulala. So kumwambia Ian amekataa kulala wakati alikuwa anataka kurudi, akamwambia Jojo, hebu simama. Kesho nataka uende na Mark hadi kwa shamba, utaongea na ule msichana, mama ule msichana, na naomba ubehave. Akaambia msichana mgani? Mimi kwenda peke yangu huko hivyo. Akaambia utaenda na Mark. Akasema hapana. Akasema tunajaribu kusolve kitu ulifanya. Ati kitu nilifanya, kitu gani nilifanya? Madhi nilikuexplain kila kitu. Akasema ya uliniexplain lakini vile uliact vibaya. So kesho unaenda huko hivyo. So akama nani Jojo akaambia mamake, hey, itabidi tu ukuje juu msichana jua ataongea mingi. So itabidi ukuje tu. So vile alisema hivyo mamake akaambia Neema, mafanya hivi nitaongea na nani? Nitaongea na huyo mama, atufanye nini tuifanye Sunday. Ya nitaongea naye tuifanye Sunday. Akasema haki ni sawa, ongea tu naye iko sawa. So wakati Jojo alikuwa anataka kutoka, Kate akafungua story. Akauliza nani, ulize Jojo, yule kijana alikuja hapa hivi, alikuwa anakuulizia wewe na mamako, alikuwa ni nani? So kila mtu akashtuka akaangalia Kate. Kila mtu akaangalia Kate, kila mtu akaangalia nani, Jojo. Tunamaanisha nini? Okay, akaamua kuambia, akaambia jana vile mlienda police station, kuna kijana alikuja hapa na alikuwa amekasirika sana. Na aliulizia wewe na Kate, na alikuulizia wewe Jojo na akaulizia nani na mamake. But mimi nikamwambia au yuko around mumetoka, but alikuwa na hasira sana akatoka akaenda. So kidogo Neema akaanza kuuliza Jojo, huyu kijana nani? Akasema mimi nitajua aje? Mimi nitajua ni nani? Akaambia hebu tuambie ni nani? Akamwambia mimi sasa nitajua ni nani? So akataka kutoka kwenda kwa room yake. Mama yake akamuuliza rudi hapa uniambie huyo ni nani? Akaambia mama nitajua aje? Nitajua aje? Ni kama kuna kitu yenye haieleweki hapo, ni kama mimi mtu atakujaje kunitafuta mahali kama hapa? Mimi sijui kitu kama hiyo. Anyway, na kutoa pale sasa kidogo na kupeleka wapi? Na kupeleka pale kwa Eddie na Karen. Sasa pale Eddie na Karen, Eddie ako na ile stress ya ile text alitumana na wakamrudishia. Kumbuka mwenye alirudisha text si ni nani? Ni Naomi. So alikuwa na ile stress but walikuwa kwa table pale kwa dinner, walikuwa wanaendelea kukula pale. So kidogo alikuwa na ile stress, yani anakaa kama ako na mawazo. So kidogo Karen akamuona, akamuuliza vipi Eddie? Unakaa ni kama umepotea, you are lost. Akamwambia mi, akashtuka mi, hapana niko sawa, niko sawa. Akamwambia hapana uko sawa. Akamwambia I'm okay. Akamwambia are you sure? Akasema yeye. Karen akamuuliza kuna kitu unanificha? Eddie akamwambia mimi hakuna, ama wewe kuna kitu unanificha. So Karen akamuuliza sasa tutakuwa tunauliza na maswali. Tunauliza maswali hapa. Akamwambia relax bana, tukule bana. Akamwambia hapana, tangu jana usiku umekuwa ukiniavoid sana. So sijui shida iko wapi. Akamwambia please tukule bana. Akamwambia no. Akamwambia no. Niambie kwa nini. Akamwambia maza unanispoilia food appetite maza. Akasema okay, mimi ndiye naharibu ile starehe yote tumekuwa naye kucheka nini, nimekuwa nikiharibu. Eddie akakasirika akamwambia maze relax maze. Tulia. Unaharibu siku, unaniharibia siku, relax bwana. So kidogo nani akajifanya anaanza kulia pale, Karen. So kidogo nani akamshika akamwambia mazee, akiangalia angalia watu wasiwaangalie, akamwambia mazee utachoma mazee, hujui tuko job mazee, si utachoma. Hauoni tuko job hapa hivi.
Utachoma. So akakasirika akatoka akaenda. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Jayden. Jayden ameenda kutafuta Kevo mpaka amempata sasa. So kumpata ilikuwa kwa giza giza hivi kidogo, akamuuliza Kevo akamuuliza, vipi inakuwaje? Umekujia nini? Akamwambia okay, unataka kujua kitu nimekujia? Akamshika pale matai akamwambia, unauliza nimekujia nini? Akamshika pale tai mazee, amemshika amemkaba kweli kweli kabisa. Akamwambia mbona uliibia Jojo saa yake? Akamwambia niliibia Jojo saa yake. Nani alikuambia niliibia Jojo saa yake? Sikuibia Jojo saa. Mazee mimi niliamua kujilipa, mimi nilikuwa najilipa. Akamwambia unajilipa aje na saa yenyewe? Mbona ulikuwa uliiba? Akamwambia hapana, mimi nilikuwa najilipa. Nilikuwa najilipa. Na of course mimi nilipoteza job. Nilipoteza job, nikapoteza mboka. So mimi nilikuwa najilipa na hiyo watch. Akaambia bro, acha nikwambie, enda utrace hiyo saa mahali ulipeleka na uniletee nipelekee Jojo. Enda utafute mahali ulipeleka uniletee nipeleke Jojo. Jamaa akasema sasa mimi nitatafuta wapi saa kama hiyo? Mimi niliuza pale kichorochoroni mazee. Nikauzia jamaa na jamaa akaenda. Kuitrace itakuwa noma sana, na itrace vipi, aje na njia gani mazee? Itakuwa noma. Akamwambia utatafuta hiyo saa na ulete. Jamaa akamwachilia hivyo, akamwambia mazee, Kevo, after nimekusaidia hii yote, After nimekuokolea, Nilifikiria ni msee true, kumbe wewe si msee true. After nimekupea mboka, nimekuokolea, nilijua ni msee mfiti, kumbe wewe si msee mfiti. Manze, wewe si msee mfiti. Kevo na akareply akamwambia manze, kwani ulikuwa unaniokolea hiyo muda yote ndio unibebe hivi vile unanibeba? Ulikuwa unaniokolea unibebe kifalafala bila unanibeba hivi. Na kusalute, unajua mazee Jayden ulinitafutia job, uliniokolea siku moja nini. But sasa pia mimi nilipoteza job mazee. So ulikuwa unisaidie unibebe hivi. Akaambia acha nikuambie. Nikuone tena karibu na Jojo. Nikuone karibu na Jojo ndio utajua mimi ni nani. Nikuone tena umemkaribia tu manze ndio utajua siku ni mnoma. Na Jayden akachomoka akaenda. So jamaa Kevo amebaki hapa akishangaa manze, what? So unakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Eddie na Karen wake. So Karen vile alimwacha pale kwa table akaenda straight kwa bed. So tunamwona nani? Tunamwona Eddie pia anatokelezea. So Eddie kutokelezea akampata analia na amejilaza pale. So akapinduka akaangalia kwa side za ukuta pale. So kidogo Eddie akatoa socks, akatoa tie pale, akapanda kwa kitanda pia. So vile aliona huyu ameangalia pale akilia, Eddie naye hakuwa anashughulika. Eddie naye akafanya nini? Akaamua kulala. So huyu alikuwa anajaribu kulia aone kama Eddie atampembeleza, but Eddie nani nani ni kichwa ngumu. Akaamua maze kujilaza pia, akaangalia side nyingine na akaamua kulala ile serious. Sasa huyu anashangaa like what? Nafikiria nalia mtu aniguze wapi? Eddie akalala. Na kutoa pale kidogo na kurudisha wapi? Na kurudisha pale kwa Neema. Ni asubuhi sasa, Saturday mazee, ndio ile siku ya job pale kwa factory. So tunamwona pale Neema anajitengeleza tengeleza, anajipodoa podoa mazee. So akiendelea kujipodoa podoa hivyo alikuwa kwa ile room ya Jojo. So kidogo Jojo akaamuka akamuuliza mama ni saa ngapi? Akamwambia ni saa 1:30. Akamwambia wewe unaenda unatoka? Akamwambia yeye anachomoka, naenda wapi? Naenda job. Akamwambia oh, ni sawa. So akatoa pesa fulani akapatia Jojo. Jojo akasema ah mom, no need, niko na yangu nitatumia. Akamwambia uko sure? Akasema eh. So akamrudishia akaweka pesa yake kwa kibeti akatoka. Kutoka akaenda pale sitting room kuvaa viatu. So alikuwa anapanguza viatu kidogo, babake akakuja. Akamwambia baba, dad, habari yako? But vile babake alikuwa anajibu alikuwa ni kama ako low sana, alikuwa chini. So kidogo akamuuliza uko dad, uko sawa? Yeah, akasema niko sawa. Uko sure? Akasema ni ile na feel vibaya, mimi nakaa kwa nyumba, wewe unatoka asubuhi unaenda kutafuta kututafutia sisi. Mimi na feel vibaya sana nimekaa kwa nyumba, mimi ndiye nalea watoto eh. Na Naomi akamwambia dad, usianze hivyo, hapana, kuna wanawake wanarauka mapema kuniliko. Kuna wanawake wanatoka mapema kuniliko. So mimi naenda tu kushughulika, usijali. Akasema mimi pia nahitaji kutoka. Akamwambia dad, huwezi toka. Kitu ya kwanza afya yako. Unakumbuka last time ukienda kuuza maji vile kenye ilikutendekea? Akasema yeah, nakumbuka. So dad, usijaribu anything saizi, we relax, kila kitu itakuwa sawa. Tulia, kila kitu itakuwa sawa. Akasema lakini mimi hii inaniuma sana, unatoka mimi sitoki. Na kitu inaniuma sana ni ile kukopesha anko yako pesa, pesa yangu yote. Sahii ningekuwa niko sawa, singekosa pesa. Sahii ningekuwa vizuri sana.
Nikamwambia dad usijali. Hata hivyo usijali, pension yako itatoka very soon, tutakuwa sawa. Akamwambia ni haina shida, iko sawa. So kidogo nani Neema akamwambia babake, dad, umekuwa ukinisupport, umekuwa ukifanya nini, mambo mingi kwa maisha yangu, umekuwa the first pillar. So kenye mimi naomba tu ni urelax, utulie. Wacha tu mimi ning'ang'ane. Relax. So kidogo akaagiana pale, akashika babake akamwambia dad usijali, kila kitu itakuwa sawa. Wacha tu niende nichape kazi. Okay, babake akamwambia anyway pole kwa kukuamsha na kisirani asubuhi. Akamwambia hata hivyo hujawahi. So akamwambia dad wacha niwahi. So akamfungulia mlango akatoka na akampatia kitambaa fulani akasema utaniwekea. So kutoka kidogo mzee amekaa kwa kiti hapo, mzee ako na stress akawa anawaza. Kidogo Mark akatokea akampata, mzee vipi? Na Neema ashatoka? Akamwambia ametoka hata saa hizi tu. Na akamuuliza vipi na uko sawa? Akamwambia yeah, niko sawa. Mbona unakaa ni kama uko sawa? So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale nje sasa tunamwona Jojo akielekea ni kama anaenda shuleni pale, wamekutana na nani? Na ule msichana wa Sharon. So kukutana, alikuwa anaelezea ule msichana wa Sharon kama hivi mazee, jana story mazee ilifunguka yote. Huyo Kate mazee alipayuka tu mbele ya kila mtu akasema kuna mtu alikuwa ananitafuta hapo. So ilibidi nibadilishe story haraka haraka. Huyu msichana akasema kina huyu msichana anakuanga aje? Yaani huyu msichana anakuanga aje? Na Mark alioa mtu anakaa aje? Akamwambia wait wait, ngoja nikwambie kitu. Kuna siku niliona watu hawalali pamoja. Akamwambia uko sure unamaanisha kenye unasema? Akasema yeah, I think kuna kitu. Hawa watu hawalali pamoja. Akamwambia ulijuaje? Akamwambia kuna siku mama alinituma na nikaenda nikapata mlango yao ulikuwa wazi. Kuangalia nikapata Mark analala kwa kiti na kitanda ni kama ilikuwa imelala na mtu. Akamwambia are you sure? Sorry, akamwambia yeah. Na si mara ya kwanza. Si ile siku tulienda kurudi tukapata Kate analala kwa room yetu, analala kwa room yetu. So na si mara ya kwanza. So which means there's something hapa inaendelea yenye si poa. So msichana wa Sharon akaanza like, ai haki mapenzi wewe, mapenzi wewe tu we. Yeah. So Jojo akamwambia anyway, Mark nilikuwa nafikiria ni mtu mbaya but Mark ni msee mfiti sana. Ni ile tu alioa mtu mwenye hana akili. But Mark ni msee mfiti sana. Kaambia hey, okay, kidogo msichana akakumbuka vile mamake alimwambia, okay, ambie Jojo akuintroduce kwa marafiki yake. Kidogo akaambia Jojo, okay Jojo, maze utani introduce kwa marafiki wako lini? Utani introduce kwa marafiki yako lini? Jojo akamuuliza why, mbona? Akaambia because tushakuwa mabeshte, tumeelewana nini, si pia nataka kwa uniintroduce kwa mabeshte yako. Akamwambia hapana, haiwezi work. Huwezi suit hiyo nini yao. Akamwambia okay, hivyo ndo unanibeba like mimi ni wa low class, ha? Hivyo ndio huwa unanibeba mimi ni wa low class, so siwezi ingiana na wao. Hivyo ndio umekuwa unanibeba. Akamwambia hapana, sijamaanisha hivyo but kulingana vile mimi naficha vitu nikikuintroduce hizi italeta noma kwa hesabu zangu. Ha? Akaambia hapana, ushaunibeba, nishaelewa vile unanibeba. Umenibeba mtu mwenye niko down sana, niko sijui aje. Akamwambia sio hivyo, usijali, anyway nitaangalia kitu nitafanya. I will try nione vile nitafanya. Oh, so msichana akafurahi akamwaga, akamwambia really promise? Akamwambia yeah, wacha nitaona kitu nitafanya. Sawa, tukatoka pale. So Jojo kila mtu akaenda zake. Wakaagiana, huyu akaenda, Jojo akatoka. Jojo kwenda akakutana na nani? Akakutana na yule JAYDEN. Akauliza JAYDEN, mambo poa, hebu niambie ulikutana ule boy? Akamwambia yeah, nilikutana naye jana usiku. But saa alikuwa ashauza. Akauliza what? Aliuza wapi? Akamwambia mazee aliuza backstreet, hata hawezi trace ni wapi aliuza. Akamwambia wa, hiyo ni kama tena ku lose my dad. Hata kama ameuza pesa ngapi mazee ni kama kupoteza tena babangu kwa mara ya pili. So JAYDEN akamwambia mazee I'm very sorry mazee. I'm very sorry. So tutamwona pale Jojo mazee akasikia vibaya, akajama, akatoka, akamwacha pale nani? Akamwacha pale Jojo nani JAYDEN kama amesimama tu hapo hivyo tu. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa job. Neema ameingia pale, naona wanampatia instruction pale, amevaa nguo. Kidogo ule jamaa akamwambia mazee hapa nataka upige kazi, nataka uconcentrate. Concentrate, fully concentrate kwa hii job. Sawa, akamwambia yeah, ni sawa, asante, nitapiga job fiti. Kidogo tunaona Sharon amesimama na ule mama mwingine walikuwa wanapaka vitu pale kama asali nini. Kidogo huyo mama akamwambia, unaona walimwachilia hata anakaa innocent. Walimwachilia. Akamwambia Sharon akamwambia usione kila mtu mwenye ameachiliwa na court ukafikiria ati alikuwa innocent. Maybe ako anasuffer hata kifungo cha nje. Akaambia akina vile ako weak pale. Sasa angekuja tufanye naye kazi huko hivi. Kwa Kumbuka walikuwa wanapack kitu tu simple pale. Anyway, na kutoka pale na kupeleka kwa Heidi. Tunaona Heidi pale kwa balcony. Kidogo akapigiwa simu, kushika simu, hello, akaambiwa Heidi, akaambiwa hey hello. Kumbuka alikuwa nani? Naomi. Akaambia mimi Naomi hapa. Akaambia Naomi, ulipataje namba yangu? Akaambia Neema ndiye alinipatia. Kumbuka ana fix story, Neema ndiye alinipatia. Na Neema amenipatia hii namba na ameniambia uache kumtext, uache kumpigia simu, uache kumcall. Wewe ni mtu haujulikani kwao, wewe ni mtu ulikufa kitambo sana kwa maisha yao, wachana na wao. Na hata hivyo Neema alimove on. Sasa amenipatia hii namba nikwambie usijaribu kumcall hata kidogo. Mbona unampigia pigia simu? So Idi akamwambia hapana, nilikuwa nampigia tu simu nimjulie hali na pia nijulie watoto wangu hali. Akamwambia usijaribu kumpigia simu na hata hivyo amekublock na usijaribu kumpigia simu. Unanisikia vizuri kweli? Unanisikia vizuri kweli? Huyo ni nani? Huyo ni Naomi anajaribu kuambia nani? Eddie. Saidi ana feel like what? Neema alikuambia hivyo? Akasema yeah. So akajaribu kumpigia hello hello. Eddie, nimekuambia usijaribu. Umenisikia kumpigia tena? Umesikia? Akasema yeah. What? Eddie anashangaa like, hey, ni nini inaendelea yenye haelewi? So akakata simu but alikuwa ana feel like we ako na stress. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa hoteli fulani, kwa kakibanda tu kwa hoteli pale tunaona Mark na nani? Yule beshte yake daktari. So yule beshte yake daktari akaanza like, mazee, hii food ya hoteli mimi imenibore sana bwana. Nimechoka naye manze. Nataka sasa nianze kupata chakula ya nyumba bwana. Ya nyumba. Hii chakula ya hoteli hapana. Na mazee wewe uko lucky at least uko na mabibi wawili kwa nyumba. Anaambia Mark, wewe uko lucky uko na mabibi wawili kwa nyumba na hata huwezi nitumia chakula bana, dinner bana. Huwezi nikaribisha huko bana. Akamwambia na wewe acha mambo yako na si uko na mimi hapa hivi. Akaniambia okay basi nitakualika ukuje ukule hiyo chakula basi. Akasema sasa hapo unaongea sasa. Hapo sasa umeanza kuongea. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Eddie tena. Wa sasa Eddie manze imekuwa moto sana. So anashika simu pale anataka kujaribu kucall lakini kidogo akaanza kufikiria manze, hakuna kitu mbaya manze kama kunatamani kila kitu ingekuwa ni ndoto tu, but ukigundua ni reality manze inauma sana. Kidogo kidogo akafikiria tena like manze, hakuna kitu mbaya kama kuwa lonely na manze uko na watu. Hakuna kitu mbaya sana kama kupoteza watu unapenda. So ni yeye anajiongelesha pale. Mambo inaanza kuwa moto tena kabisa. Mtu wangu subscribe pale. So akaendelea kufikiria hivyo kidogo. Yeah, kumbuka inamuuma sana. Kumbuka kila kitu yenye inaendelea kwa simu, ile namba alipiga, alitext na alitextiwa back na Naomi. Mwenye aliblock hiyo namba ni Naomi. So mambo inazidi kukua moto tena kabisa. Very soon mambo itakuwa inafunguka na Naomi atakuwa anajulikana kwamba si mtu mzuri hata kidogo. So na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Mark na rafiki yake daktari. So beshte yake akamuuliza vipi nyumbani pale kila mtu yuko vipi, watoto kila mtu wako vipi? So Mark akamjibu akamwambia, oh, Neema alipata job kwa factory na ameenda job. Akamwambia factory? Akamwambia hey, Neema anafanyaje kazi kwa factory? Hafai kufanya kazi kama hapo. Akamwambia unamaanisha nini? Akamwambia namaanisha hapana, Neema hafai kufanya kazi mahali kama hapo hivyo. Hapo unaona kweli ako sawa? Akamwambia yeah, na vile amefurahia hiyo kazi. Akamwambia hapana, hajafurahia. Ni vile tu ameenda huko tu juu hana otherwise. Ni vile ako tu desperate. Akamwambia unamaanisha nini? Akamwambia yeah, huoni kama hiyo kazi ni ngumu kwake? Mark akamwambia hapana, yako comfortable. Akamwambia hapana, huoni nafaa tujue tutafute mbinu nyingine ya kumsaidia. Akamwambia mbinu gani? Mimi naweza msaidia na 100K na najua pia unaweza fanya hivyo. At least atafute kazi mzuri yenye anaweza fanya. Akamwambia unamaanisha nini? Akamwambia yeah, at least atafute kazi mzuri. Na sina ubaya. Mark akamwambia hapana, Neema haiwezi kubali hiyo. Neema haiwezi kubali hiyo hata kidogo. Wewe kwani unataka kufunza Neema kumpatia chakula kwa kijiko kuliko mwenyewe kujitafutia? Akasema simaanishi hivyo. Tunaweza mpatia do anunue job fiti. Akamwambia acha nikwambie, Neema kwanza hiyo sasa ndiyo haiwezi kubali hata kidogo. Hiyo ya kununuliwa job sasa hiyo ndio haiwezi kubali. Akamwambia hapana. Wewe tujaribu tuone. Akamwambia haiwezi work. Na tukimfanyia hivyo sasa ndio Neema atakasirika sana na haiwezi kubali. Si nimekuambia haiwezi kubali. Haiwezi kubali hata kidogo. Na kipindi yetu mtu wangu itakuwa inaishia hapo siku ya leo. Kumbuka mambo inaanza kushika chini, mambo inaanza kuchemka kabisa. Ya, tunamuona sasa Eddie hana amani. Yeye sasa na Karen wake hawana amani, hawakai pamoja kama mwanzo. Tunamwona Hedi anaanza kufikiria mazee, vipi mbona niliacha familia yangu? Pia tunaona pale Sha Naomi pia anazidi kuweka msumari kabisa. Itakuwaje mtu wangu, ili upate mambo na mapema tena sana, kitu utafanya ni kusubscribe pale, alafu itakuwa vizuri tena sana. Kitu ya maana sana ni kusubscribe pale, hakikisha una subscribe pale, itakuwa vizuri tena sana, utakuwa unaipata mapema tena sana, mtu wangu wa nguvu. Of course kama kawa, mimi nashukuru sana, wacha God bless mazee, tukutane kesho majaliwa, na kila kitu itakuwa fine mazee. Kitu moja mimi nakwambia mazee, kwa hii life usi give up, try mpaka itajipa enyewe tu.